Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe unawezaje uongeze ubora wako, thamani yako, mvuto wako, na ili uweze kupendwa kupitiliza, lakini pia kutengeneza thamani ya maisha yako. Mamilioni ya watu leo tupo kwenye mahusiano ambapo hatuthaminiki, hatupendwi, hatukubariki na hatuna position wala sauti. Sasa hayo yote huwa yanamfanya mtu a lack confidence, apoteze ujasiri, apoteze kujithamini, apoteze kujiamini na aweze kupukutika kama majani ya kiangazi. Sasa ili uongeze thamani yako, kwanza acha kulilia mwanadamu. Hicho ni kitu cha msingi na ni cha kweli na ni cha wazi. Mwanadamu unapomlilia na yeye ataanza kujibrandi kama kitu cha maana kuliko wewe. Mungu ametupa fursa ya kuwapenda wenzetu kama nafsi zetu. Ina maana nafsi lazima iwemo akili, maamuzi na hisia. Kwa hiyo unapompenda mtu lazima utumie akili, utumie hisia na maamuzi. Sasa ni kitu ambacho wewe mwenyewe usikubali kitu ambacho unatakiwa ukitengeneze kiwe kama wewe alafu kikuzidi wewe. Kitu cha pili, fanya kitu cha maana kwenye maisha yako. Zidi kufuatilia zaidi ndoto zako. Wengi tupo kwenye mahusiano ambayo tunadhalilika kwa sababu tunawategemea wale watu kama Mungu watu. Tupo kwenye mahusiano tunakodhalilika kwa sababu hatutambui thamani yetu, tunahisi wale watu ndo Mungu wetu. Lakini kumbuka, kuna kipindi wale watu watapukutika kama majani ya kiangazi. Kuna kipindi wale watu watakufa na wataondoka, huenda tuwatangulie au wao watutangulie. Kwa hiyo thamani yako na Mungu ndo kitu namba moja kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu, jifunze kusamehe na kuachilia wale wote ambao unahisi hawakuthamini. Unapozidi kuwabeba watu moyoni, kinyongo, maumivu, mateso, vikwazo, vizuizi, changamoto unazopitia na majuto, utazidi kukonda, utazidi kuumia, utazidi kuteseka, na mwisho wa mwisho utazidi kukosa amani na furaha. Sasa hayo yote hutakiwi kuyapa nafasi kwenye maisha yako. Lakini mwisho kabisa lazima usonge mbele bila kujali ni wangapi wamekukataa. Mungu aweza akakukataa. Bila kujali ni wangapi wanakuona kama kitu kisicho na maana, lakini Mungu anakuona kitu cha thamani. Hata kama watu wote wanakuona kama takataka, lakini Mungu anaweza kukuinua kutoka kwenye matope. Sasa maisha yako, amua kutojikomba na kutojipendekeza kwa kitu ambacho kimeamua kukuacha. Mtu aliyeamua kukuacha hujamlazimisha kuache. Kama ulifanya makosa na mambo mabaya, omba msamaha, mwachie uhuru ila amue kama atakusamehe. Lakini kama hujamfanyia ubaya, yeye mwenyewe ameamua kuondoka kwenye maisha yako, mwambie asante. Si lazima utamke kwa sauti, lakini moyoni mwako shukuru, kwa sababu kuna vitu ambavyo kihalisia vilikuwa vinatutesa, labda ni wachumba wasiofaa, vilikuwa vinatutesa, vinatunyima thamani, huenda vimetuzalisha, huenda vimetubebesha mimba, huenda muda mwingine tumekosa ile thamani, na huenda leo tuna maumivu makali, na huenda bado vile vitu tunavishikilia na tunaviona kama Mungu, na wakati bado vinatutumia na kutuchezea. Sasa kubali kusimama na Mungu leo. Kubali kusema mimi leo lazima ning'are kama dhahabu. Kubali kusema leo hichi kitu leo kilikuwa kwenye maisha yangu, sasa kimeondoka. Kama kimeondoka, mimi sijakikosea, basi bye bye, mimi acha nifurahie na nizidi kusonga mbele na maisha yangu. Kumbuka hapa duniani kuumia, kuteseka na kuzidi kushikilia kitu ambacho kimeamua kukuacha si solution ya kutengeneza furaha. Ni solution ya kuzidi kuumia na kujuta, kwa sababu kile kitu kiko mbali, kinakula furaha, huenda kimempata mtu mwingine, lakini wewe unaumia juu ya kile kitu kilichoondoka. Kwa kumbeba mtu moyoni, kuumia na kujutia juu ya mtu au kitu, ya maana ni kujiumiza wewe mara mbili. Kuna maumivu yale uliyotendwa, lakini kuna maumivu pia ya kubeba kile kitu, lakini pia na maumivu ya kuwa unakifikiria kile kitu. Rafiki yangu, tengeneza uhuru. Rafiki yangu, chomoka kwenye vifungo vya maumivu. Rafiki yangu, amua kujua kwamba una tumaini jipya Na unaweza kuwa nyota tena. Maisha yako hapa duniani, usikubali kuwa mhanga, usikubali kuteseka, usikubali kukata tamaa, usikubali kuanza upya. Mungu anaweza kukusamehe. Amua uombe rehema, amua umrudie Mungu aliye hai ili uanze kutengeneza naye kuliko kuzidi kupigania mwanadamu ambaye hana wokovu ndani yake. Nawapenda in Jesus name. Thank you for watching.